Mungu anasema nilikuwa gerezani lakini hamkuja kuniona. Tumeona na sisi iwe njema kama kanisa la FGIC, Fire of God International Church. Naamini Mungu ni upendo, lazima tuonyeshe upendo wa Mungu. Sisi kama kanisa tumekuja, tunawashukuru sana waheshimiwa ambao ndio mnakaa na ndugu zetu mahala hapa. Najua sio kazi rahisi, sio kazi rahisi, lakini ni Mungu amewapa hicho kipawa.
Aidha, mkuu wa sehemu ya wanawake Gereza Kuu la Ruanda Grace Mbedule ametoa shukrani kwa viongozi wa kanisa hilo kwa msaada uliotolewa kwa ajili ya wafungwa ikiwemo magodoro zaidi ya 40, mchele, miswaki pamoja na dawa.
Leo tunayo furaha kubwa sana kuwapokea wageni ambao wamekuja kuleta misaada ya mahitaji ya kibinadamu kwa wafungwa na mahabusu wa Gereza Kuu la Ruanda. Kwa namna kipekee tunawashukuru kwa misaada hii. Tunaamini hivi vitu ambavyo vimeletwa vitakuwa msaada mkubwa kwa ajili ya maisha ya wafungwa na mahabusu. Na tunaomba tusichoke kuwasaidia ndugu zetu walioko humu gerezani wanayo mahitaji mbalimbali.
Baadhi ya Wakristo wa kanisa hilo wamesema mara kadhaa wamekuwa wakitoa misaada hiyo kwa watu wenye mahitaji mbalimbali kama sehemu ya upendo na kuwafariji kama maandiko yanavyoeleza.
Upendo unatakiwa udhihirishwe kwa matendo. Upendo usionyeshwe, usisemwe kwa kinywa tu pasipo matendo. Tumeagizwa upendo kwamba kusaidia wahitaji. Kwa kama kanisa lazima tuwe kipaumbele kuhakikisha kwamba tunaona wahitaji wa namna nyingi. Kuna wajane, kuna yatima, kuna watoto ambao wanaishi mazingira magumu, lakini pia watu ambao wako kwenye magereza wanahitaji msaada mwingi sana kupitia kanisa. Lakini pia sio hiyo tu, wanahitaji neno la faraja, neno la Kristo ambalo linaweza likabadilisha pia maisha yao, kwamba wako magerezani, wapo chuo, wanajifunza kwa yale ambayo yamkini wengine waliyafanya kweli, wengine kulingana na mazingira kushindwa kujieleza, sheria zikawabana hivyo.
Mtolea Mungu kupitia wafungwa, kupitia hawa watoto yatima. Kwa hiyo tunawaalika na watu wasiojua kwamba kuna watu wenye mazingira magumu wanahitaji msaada. Hapa magereza tumefika, watu hawana magodoro, wanahitaji magodoro, wanahitaji chakula, wanahitaji madawa, wanahitaji miswaki, wanahitaji dawa. Hivyo tunaalika kwa kweli, tujitahidi watu wote, Mungu awabariki, kwa sababu kila anapotoa lazima utazidishiwa.